2020 KILA MTANZANIA awe ameshapima, na ndio kwa sababu tumeweka kampeni ya upimaji karibu maeneo yote, na kila mahali wanapokutana wananchi zaidi ya 100 lazima pawe na eneo la kupimia ili kutoa fursa ya Watanzania kwenda kupima. Na hili pia tuna kampeni kubwa, tumegundua wanaopima sana ni wakina mama kuliko wanaume, na mimi ni balozi wa wanaume wa upimaji. Kwa hiyo tunahamasisha kwa ujumla wake watu wapime. Lakini mbili, wale wote waliopima na wamegundulika kuwa na maambukizi kufikia mwaka 2020 tunataka wote wameshaanza kutumia dawa za kufubaza hivyo virusi vya ukimwi. Tunataka kufikia mwaka huo kila ambaye amepima amegundulika aende kupima, akishajitambua aanze kutumia dawa. Na malengo yetu kufikia mwaka 2020 pia wale wote ambao wamepima na kukutwa na virusi na wameanza kutumia dawa, ifikapo mwaka 2020 tupate idadi kubwa ya watu ambao tayari wamefubaza virusi vya ukimwi. Nini ujumbe hapa? Ni kwamba serikali inaendelea na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kiasi kikubwa maambukizi ya ukimwi nchini kupitia kampeni, kupitia programu zetu ambazo tunazo, lakini pia tunaendelea kuwaelimisha Watanzania kuendelea kutambua afya zao pale ambako wanalazimika, wanakuta wana maambukizi, waende wakapime moja kwa moja, na hasa vijana ambao umewalenga wakati ya miaka 18 mpaka 25, ambao sehemu kubwa ndio waathirika wakubwa, hao ndio tunafanya kampeni. Lakini kama haitoshi, tumeendelea kutoa elimu hii kwenye shule za msingi na sekondari ya maambukizi ya ukimwi na kuwataka watoto sasa, vijana wetu kwenye shule za msingi na sekondari wawe na tahadhari ya maambukizi, waache kujiingiza na maeneo ambayo yana maambukizi ili waendelee kuwa salama, na wao ndio walimu wa Watanzania wengine katika kujikinga na maambukizi ya ukimwi. Kwa